Serikali ya Kenya imetangaza kufungwa kwa shule za kutwa za msingi na upili katika maeneo ya Nairobi, Mombasa na Kisumu kwa sababu ya maandamano yaliyopangwa kufanyika na upande wa upinzani. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki alisema hatua hiyo imechukuliwa ili kuhakikishia usalama wa wanafunzi. Kwa hatua ya tahadhari kuhakikisha usalama wa watoto wa shule, imeamuliwa kuwa shule zote za kutwa za msingi na upili ndani ya maeneo ya Nairobi na Mombasa Jumatano 19 Julai ya mwaka 2023 itasalia kufungwa. Taarifa ya Waziri Kindiki ilisema. Aliongeza kuwa Wizara ya Elimu itatangaza tarehe ya kurejeshwa kwa masomo kama kawaida katika taasisi hizo baada ya kutathminiwa tena kwa hali ya usalama Julai 19. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya muungano wa upinzani nchini Kenya Azimio kusema kwamba unaendelea na maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto kuanzia siku ya Jumatano Julai 19 mwaka 2023 hadi Ijumaa. Akizungumza katika mkutano wa vyombo vya habari, naibu wa muungano huo ambaye pia alikuwa mbunge wa Gichugu Martha Karua alisema kwamba harakati za muungano huo kuishinikiza serikali kufutilia mbali mswada wa fedha hazitasita licha ya vitisho kutoka kwa serikali. Karua alisema maandamano hayo yatafanyika katika viwanja vya Joseph Kang'ethe huko Kibra, viwanja vya kihistoria vya Kamukunji na Jacaranda Ground, na baada ya hapo vuguvugu la sufuria litazinduliwa. Wakati huo huo, shirika la reli la Kenya pia litatangaza kusimamisha huduma zote za treni za abiria mnamo Jumatano Julai 19 mwaka 2023 kabla ya maandamano yaliyoitishwa na muungano wa Azimio. Shirika la reli limesema hatua hiyo ni tahadhari kutokana na visa vya hivi majuzi ambavyo stesheni ziliharibiwa na treni kupigwa mawe na hivyo kuweka maisha ya abiria hatarini. Shirika limelazimika kuchukua hatua hizi kwa kuwa usalama wa wateja wetu ni jambo la msingi na daima utakuwa wa muhimu sana kwetu. Tutawashauri mara tu huduma za kawaida zitakapoanza tena na tunaomba radhi kwa usumbufu wote uliojitokeza, aliongeza katika taarifa hiyo. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.